Kwa jina naitwa Mahena Kulwa ambaye ndo coordinator, nimekuwa coordinator wa talent show ya summer camp hii 2019 hapa Butimba, chuo cha ualimu. Kwa ujumla talent show ilikuwa imefana, imechangamka, vijana kwa hiari yao, kwa kile ambacho wanacho wamekionesha. Maandalizi yalikuwa mazuri na kwa ujumla kila mmoja kwa nafasi yake, kila kundi kwa nafasi yao, kwa muda ambao wametumia vizuri na kama ilivyokuwa imepangwa kwenye ratiba kwamba saa 3 mpaka saa 6 kamili mchana tumezingatia muda. Kwa maandalizi kwa ujumla summer camp hii kwa mujibu wa talent show kwa kweli ni mazuri, kwa mazuri sana.
Na vipaji ulivyoviona wewe kama mwalimu wa talent vikoje kwenye hii camp?
Vipaji kwa ujumla nilivyoviona, nimebaini kuna vipaji vingi sana. Kwanza nimeona kuna viongozi wa kada mbalimbali, hasa kwenye bunge ndo nimeona kweli kwamba vipaji vipo, kuna bunge, kuna mawaziri, tunatengeneza viongozi wa taifa la kesho ambao ndio italeta mabadiliko chanya katika jamii. Pia kuna wasanii, kuna waigizaji, kuna wachezaji wa ngoma za asili na zote za aina mbalimbali, ngoma za bongo flava na muziki wa dansi. Kwa ujumla kweli kuna vipaji vya kila kaida.
Kutokana na vipaji vilivyopo, labda unatoa wito gani sasa kwa jamii na kwa serikali kwa ujumla juu ya vipaji vilivyopo?
Naishauri serikali katika mitaala tujaribu kuwapa watoto nafasi zaidi.
Ongea, punguza sauti.
Watoto tuwape nafasi ambayo mbali na masomo yaliyopo kwenye syllabus, mbali na masomo katika mtaala wa elimu, watoto pia shuleni tuwape nafasi ya kufanya kila ambacho wanacho, tuone. Mbali na tena kuwafundisha, kuwajaza knowledge za kwenye syllabus, kuwe na muda maalum. Kuweka sana kama kabla kwa wiki kuwepo na siku ama mbili, na kuwe na mwalimu ambao atakuwa ameajiriwa maalum kwa kubaini vipaji vya watoto kuanzia chekechea mpaka ngazi ya sekondari. Na pia wazazi ni waombe na kuwashauri kwamba ifike hatua sasa mtoto awe na nafasi pale pale nyumbani ya kukaa na kutumia muda wake. Kama tumeona mchoraji hapa amechora picha ya mkurugenzi wa Under the Same Sun na amechora picha ya muasisi wa Under the Same Sun. Kwa ile sio lele mama. Manake wazazi wa mtoto huyu tunawapongeza sana kwamba wanampa nafasi. Kwa wazazi pia ni waombe wa kila idara wawape nafasi watoto wao wakiwa nyumbani, watumie muda wao vizuri.
Kwa majina naitwa Raju Masudi Mbiso, ni mhitimu wa kidato cha nne, nimemaliza katika shule ya Com Secondary School ipatikanao Shinyanga. Mimi talenti yangu ya uchoraji ni yani, sio kama niligundua, yani talenti yangu ya uchoraji nilipenda kuchora toka niko mdogo, kabla hata sijaanza shule. Nilikuwa nikijihusisha na mambo ya uchoraji. Kwa hiyo nikawa nimeenda hivyo, nimeenda hivyo, nimeenda hivyo, nilifika darasa la sita, nikawa nachora picha ambazo zinaweza zikajieleza zenyewe kwamba hichi ni kitu fulani, huyu ni mtu fulani, huyu ni mtu fulani. Katika hali hiyo nikawa naendelea, naendelea, kadri ninavyoendelea basi ndio kipaji kinazidi kukua zaidi na kuweza kujionyesha zaidi kama ninacho. Mpaka sasa hivi ndo nina uwezo wa kuchora picha kabisa halisi yenye kutambulika na watu wengi. Mimi serikali naishauri tu kwamba vitu kama hivi vinawezekana kwa kila mtu, na mimi nimeamini kwamba sio kwamba eti ukiwa mtu fulani kwamba uweze kufanya jambo fulani. Naamini kwamba mambo kama haya yanawezekana na serikali inatakiwa itoe kipaumbele katika vipaji vya watu wa makundi yote katika taifa hili. Kwa mfano tukichukulia kama UMITASHUMITA, zamani enzi za nyuma kulikuwa kuna mashindano ya uchoraji, lakini walikuja wakayatoa, kwa sasa hivi hayapo. Hiyo kitu hakijapendeza. Kwa hiyo inakuwa kama vile wanaua vipaji kama hivyo. Inatakiwa katika UMITASHUMITA ama UMISETA waviongeze vitu kama hivyo ili kusudi viweze kufanyaje? Viweze kuinuliwa, mwanafunzi ama mtoto aweze kutoka ile sehemu alipo aende sehemu ambayo anastahili. Kwamba sio kwamba kusoma tu ndiko kutamtoa, hapana. Hata vipaji alivyo navyo vinaweza vikamsaidia katika maisha yake.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.